Mbosso ameamua kuwaimbia mashabiki zake mziki mzuri, muenjoy, msikilize na sio kuwafokea. Nikisema kuwafokea, hajaamua this time around kuwaimbia mapiano. Mziki fulani hivi wa taratibu kabisa wa kusikilizika, ngoma inaitwa Kupenda.
Nilibisha, nilibisha, mama aliponambia ndo waga hivi ni mwenzenu chizi.
Huyu mtoto anaandika sana. Jaribu kusikiliza ngoma hii utagundua ni fusion ya aina mbalimbali za muziki. Kuna muda unasikia kama kuna bongo flavor humo ndani, kuna muda unasikia kama kuna melody fulani hivi za taarab. Kwa hiyo ni fusion ya aina mbalimbali za muziki. Ni ubunifu ambao ametumia, tumepata saundi hii ni kama saundi fulani hivi mpya mpya hivi. Au nyie mnaisikiaje? Amekwisha fanya hivyo pia kwenye ngoma kama Over na ngoma nyingine kadha wa kadha. Amekuwa akimix aina mbalimbali au flavor mbalimbali za muziki na kupata kitu kipya cha tofauti kabisa. Na kupata kitu kipya cha tofauti kabisa. So this time around amekuja na mzigo unaoitwa Kupenda. Bonge moja la ngoma, ngoma fulani hivi ya kusikilizika. Inawahusu watu ambao wako in love. Ulishawahi kupenda? Pale mwanzoni anakuambia kwamba alikuwaga ni mbishi sana. Mama yake alivyokuwaga anamwambia, wewe ukija ukazama kwenye penzi zito, ukikutana na mtoto fulani hivi mweupe au mweusi chocolate color akakuzamisha kwenye dimbwi la mapenzi yake, basi jeuri yako hiyo yote itakwisha. Alikuwaga anabisha we, sasa hivi sasa anayashuhudia baada ya kuzama in love na mtoto ambaye amemzamisha kwenye hilo dimbwi zito la mapenzi. Haipiti dakika simu hajampigia. So ni ngoma ambayo inawahusu watu ambao wako in love. Nyie ambao mmeachwa, subirieni ngoma yenu inakuja. Tutawachapia mapiano moja mkaruke huko huku mkinywa mvinyo. So ni ngoma kali sana, inatoka majira ya saa 6 za usiku siku ya kesho. Siku ya kesho jamani, inaanzia usiku wa leo midnight saa 6. So inatoka midnight ya saa 6 ya leo. Umenielewa hapo? Wewe unaipa ngoma hiyo asilimia ngapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Mr. MIWL middlesimba ndio majina yangu. Bye bye till the next time.